Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Tuko hewani na msanii wa muziki kutokea huko nchini Uholanzi kwa mara nyingine tena. Huyu jamaa anaitwa Gift of Love. Naona mara nyingi anafanya muziki wa hip hop, lakini atatujuza hapa kwa kina kwa sababu tuko naye hapa siku ya leo. So atatuambia na tutajua vitu vingi sana kutokea kwake ambavyo na imani kabisa nawe pia utakuwa unatamani kuvijua. Mambo vipi bro?
Mambo ni safi kabisa.
Okay, kipande hicho cha Uholanzi hali ya hewa ikoje?
Hali ya hewa wiki mbili ambazo zinapita snow ilikuwa inatusumbua, yani baridi mingi sana, ila kwa sasa tunaingia kwenye season nyingine ambayo jua kidogo, baridi kidogo, so tuna enjoy.
Okay.
No, sio summer by the way.
Lakini inakuwa ina jina gani?
Uholanzi
Inaitwaje sasa?
ya hii inaitwa lente kwa sababu tuna season nne kwa nchi hii.
Kuna season 4. Okay, tuambie bana, sisi watu ambao hatujawahi kukaa ughaibuni.
Ya
Kwa hiyo kuna season 4. Sisi tunajuaga tu kuna summer pamoja na winter. Hizo nyingine sisi hatuzifahamu.
amna ya kuna summer, kuna lente, kuna winter ya alafu yani ya nne hiyo kwenye summer jua inakuwa nyingi sana, ila hatupate uhewa, yani hatupate hewa, yani inakuwa tu joto joto joto, hata usiku hausinzie ndugu yangu, unaelewa?
Hebu tuambie. Hiyo ya 4.
Just unafungua madirisha kila kitu.
Okay. Oh.
Alafu ya kwenye winter ndani inakuwa baridi nyingi sana, yani hatari mpaka unafanya ya mpaka ya hiyo ndio kipindi tunatoka bila shaka, ila sasa hatutazame jua, jua hatuione kabisa katika season ya winter jua haionekani.
Baridi kali sana. Ndo kipindi ambacho mmetoka bila shaka eh? Okay.
Yep,
Okay, kwa hiyo sasa hivi baridi kidogo, joto kidogo, kwa hiyo mambo yanakuwa mukidi mukide.
yep, yani 50-50, half half.
Okay, tuongelee au tuzungumzie kitu ambacho kimetukutanisha hapa mimi pamoja na wewe na sio kingine. It's all about music. Gift of Love, unafanya muziki. Nataka kujua kwanza, first of all, naona kuna baadhi ya ngoma zako umeimba, kuna baadhi ya ngoma zako umerap, I mean umefanya hip hop. Ni muziki gani hasa unaofanya kati ya kuimba pamoja na HIPHOP?
Yep, mi kila muziki wote naweza nikaufanya, ila mistol nafanya hip hop, nafanya afro beats, then hiyo ndio vitu yangu, yani napendaga sana nikiingia kwenye mic, yani inafatana na beats. Unajua kuna style za beats, kuna beat ambayo inakuja ni afro, alafu maneno ina yani maneno lyrics inakuja yani na hiyo na yani inaendana na hiyo beat, alafu na beat ya hip hop pia napambana nayo mpaka nitoboe brother.
Okay, sasa tukikuambia hebu chagua kitu kimoja, muziki wa aina moja wa kufanya, wewe utafanya muziki wa aina gani?
Yep. Ikiwa kuchagua ndugu yangu, nachagua hip hop. Napenda sana rap
Unapenda hip hop. Nimeona hapa ngoma zako nyingi umefanyia hip hop, japo unadai muziki wa aina zote unaweza kufanya, lakini naona ngoma zako nyingi umefanya hip hop.
kabisa.
Hata hii ngoma yako latest ambayo inaitwa Fake Friends, bila shaka naona hapa umerap mwanzo mwisho.
Yes. Ya kabisa, nilirap mwanzo mwisho. Yani nilifurahia sana kwa sababu nilikuwa yani ni kitu ambacho nilikuwa napanga tangu zamani. Hiyo ngoma unaiona hapo niliandika miaka 2 yani, kwa sababu najua ukizungumzia fake friends yani ni rafiki wabaya. So ili mjue rafiki mbaya ni lazima mjifunze muda mrefu, au sio?
Okay. Tutakuja huko kwenye hiyo Fake Friends.
Yeah.
Kwanza kabisa wana Middle Simba bana ni wataalamu wa mambo watu wengi, alafu wanaweza wakaanza kujiuliza huyu jamaa anasema anaishi Uholanzi lakini anazungumza Kiswahili. Wataanza kujiuliza maswali mengi hapa, so kabla hawajajiuliza, hebu tuambie kwanza wewe unatokea nchi gani na ilikuwaje kuwaje mpaka ukaenda huko nchini Uholanzi, na vitu vingine ambavyo unahisi watazamaji muda huu watatamani sana kuvisikia kutoka kwako. Hebu tuambie.
Yes. Watazamaji, acha niwasharingie life story ya maisha yangu.
Tega sikio.
Kwa ufupi sana.
Yep,
Kwa ufupi sana.
asante sana. Fresh. Mi nilizaliwa nchini Congo,
Kongo.
Ya Congo. Hapo kulikuwa vita, alafu tukaenda sehemu, tukaenda nchi nyingine Uganda. Wakati nilikuwa bado ningali mdogo sana, miaka 6. Hapo Uganda tuliishi kwenye camp. Maisha haikuwa rahisi, ila tulipambana. Nikiishi hapo kama refugee. After then nilikuwa hapo miaka 12, then tukifly mpaka Netherlands.
Okay.
Sasa hivi niko Holland.
Okay.
No, sasa hivi naishi fresh na passport kila kitu, yani na ukaji wa hapa, ila kitu kimoja siruhusiwe tena kurudi Kongo, yani hapa na nchi zingine za dunia, ila Kongo siwezi nikafly.
Kwa nini uruhusiwi tena kurudi Kongo?
Ya, kwa sababu nilitoka huko kama refugee, so yani ina maana nchi yangu bado kuna vita.
Oh.
Ya, ila ikiwa safi ndio naweza nikarudia, ila mi kwa jinsi nilisaini kwamba hakuna tena kurudi huko. Naweza nikafly kwenye nchi zote za dunia, ila Kongo hamna.
Okay, lakini Kongo naona mambo freshi au?
Ya, mambo fresh huko, ila wanazingua kwa sababu najua Kongo ni nchi ambayo ina gold, so watu wanaenda huko wanafanya vita ili wachukue gold kwenye nchi zingine. So,
Okay, tuachane na hayo mambo basi, nadhani kila mtu ameshajua. Turudi kwenye muziki ambao umetukutanisha hapa mimi na wewe.
yeah.
Umefanya ngoma yako ya Fake Friends one month ago, nimeona imetoka. Nataka kujua kwa nini uliamua kuja na hii idea ya Fake Friends? Kwa nini? Au ulisalitiwa na rafiki wako wa karibu? Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaja na hii idea? Kwa sababu watu wengi tunaona wanaimba mapenzi, wanaimba sijui vitu gani. Why Fake Friends?
Yes, idea ya Fake Friends ilitokea kwa ajili ya marafiki wangu, walikuwa ni wawili ambao nilikuwa nawaaminia sana. Tulikuwa tunaaminiana, ila au wakiwa wanajinificha ndani. Sasa ambapo niko wanaongea na mimi fresh, wananionyesha kila kitu ni poa, yani wananijalia. Ila pembeni nikiwapa mgongo mwanangu, yani wananiongelea vibaya, vitu kama hivyo. Alafu nilipojua walivyoniongea vibaya pembeni, sasa ambapo nipo, sasa ambapo sipo, mimi sikuharakisha vitu, nil take it easy. Alafu ikifika mwisho mimi mwenyewe nikijionea. Unajua watu wakiwa wanakuzungumza, then unatokea accidentally, unakutana wakiwa wanakusema hapo, then wanashame, yani wanapata hawa wanapemuka. So hapo ndio idea ilitoka, anasema yani mtu wangu nakula naye hata yani hata nampresent hata kwa mpenzi wangu, namtambulisha kwa mtu ambaye napendana naye, namwambia huyu ndio mpenzi wangu hivi na hivi. Yani unajua kumwaminia mtu ila pembeni yani anakuongelea vibaya sana. So hapo ndipo idea ilitokea. So na nikizani haiko kwa mimi peke yangu, ila na wengine nikizani hiyo situation inawafikia.
Oh. Kwa hiyo kumbe ni true story.
Yani ni true story. Ndio maana hapo unasikia kwenye ngoma watu ni wawili, mimi ni mmoja, majeshi kama nyuki, mimi ni mmoja, lakini na wachap, yani hivyo hivyo, yani true story
Kwa hiyo ulikuwa unawachana waliokuwa marafiki zako, sio?
kabisa. Niliwapa message.
Noma sana. Okay, umetokea barani Afrika. Wasanii wengi sana wanafanya hip hop right now barani Afrika, lakini kuna wasanii ambao wanaonekana kama ku take over right now. Umejipangaje? Msanii kama Khaligraph Jones all the way kutoka nchini Kenya, Sarkodie kutoka nchini Ghana, mtu kama Cassper Nyovest all the way kutoka South Africa, na Stc na wasanii wengine kadha wa kadha wanafanya vizuri sana kwenye upande wa HIP HOP kwa hapa barani Afrika. Umejipangaje kwanza?
Naelewa brother. Yeah, kitu ambacho kiko hapo, mi najipanga fresh sana sana ili nao waje wakanicheck. Yani wasikie, oh, huko kuna jamaa ambaye anaimba hip hop, lazima tumcheck. Na ndafight sana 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 ili muziki wangu yani ni upromote, kila mtu ausikie na kila mtu aujue. So yani dream ni kubwa sana ndugu yangu. Alafu nikifunga macho nafungua natazama kila kitu kiko soon. So one day ndakuwa number one hip hop artist in the world.
Okay, tuje sasa kwenye swali ambalo nahisi ulikuwa unataka kulijibu mwanzoni. Msanii gani hasa unamkubali sana wa hip hop kati yao niliokutajia au mwingine ambaye anafanya vizuri zaidi kwa hapa barani Afrika na unamkubali sana?
Yeah.
Msanii gani?
Okay. Msanii ambaye nakubali sana brother, nasikiliza sana Mr Blue. Yani flow zake ni kinoma yani.
Oh, Mr. Blue, Blue Baisa.
Flow zake ni kinoma, zinatisha ya.
Kwa hiyo kati yao wote kina sijui Khaligraph Jones, kina Sarkodie, kina nani, wewe unamkubali sana Blue kutoka nchini Tanzania.
Yeah, huyo jamaa Blue namkubali sana tena sana yani. Jamaa namsikiliza sana yani everywhere.
Okay, ushajaribu kumuigaiga kidogo kwenye ngoma zako zile flow nini?
Yeah, namcheki sana, namsikilizaga ya. Ndio maana yani hata flow zimoya. Yani nikienda kwenye beat flow inataka kuwa yani speed kama yake hivyo hivyo. Ya, namkubali sana Mr Blue kutoka TZ.
Okay, ulinidokeza pia kwamba una record label, right?
Yeah, hiyo ni kweli.
Inaitwaje kwanza na iko kwa lengo gani?
Yeah. Record label inaitwa Swagalific Music.
Swagalific.
Yeah.
Swagalific.
So, yeah, Swagalific Music.
Okay, why Swagalific? Kwa nini imekuwa hiyo? Kwa nini isingekuwa hata Makorokocho Music au isingekuwa Kinjekitile Ngwale Music ikawa Swagalific Music? Kwa nini?
Yeah. Yeah, unaona mtaani wote watu wanajua AKA name yangu kama Swagalific tangu kitambo yani ya village zote ambapo nimekumalia, city zote ambapo nikumalia watu wana, yani AKA name yangu ilikuwa Swagalific.
Okay. Okay.
Ya, alafu nikitoa lengo nikisema sasa hapo acha ni add neno music kwa sababu nafanya music, then ikuwe Swagalific Music. Ndio hapo kwenye jina ilitokea ya.
Okay. Nimekuuliza pia na lengo la hiyo record label hasa ni nini? Kuibua vipaji vipya, kusaini wasanii ambao tayari wana majina au kufanyeje?
Oh,
Lengo lake hasa ni lipi?
ya lengo la lebo hiyo iko hapo, bado sijamsaini artist wowote, msanii wowote, ila lengo ni ya kusema yani na mimi nije nikapush wa artist ambao wako chini yangu, yani nije nikawasupport, nikawasign, ya tufanye kazi ya nao wafanye nini, nao waweze kujiinua, kuinua vipaji vyao.
Okay, kuna mtu atakuuliza hapa. Bana Gift of Love, wewe mwenyewe bado hujasimama. Kwa nini nimekuwa mapema kiasi hiki na wewe pia unataka kuanza kusaidia watu ambao ni wasanii hawana majina? Aliyakuwa pia wewe bado hujasimama.
Ya hiyo swali mtu akiniuliza nitamjibu hivi, nitamjibu kwamba hiyo ni vision plan, yani future ni kitu, yani vitu ambavyo natarajia. Hata ukimwona Diamond Platnumz kizani hiyo kama Wasafi lebo yake, sio kusema alianza akiwa ameshimama, yani vitu ambavyo yani ilikuwa ni plani zake za kwanza mwanzo. So yani ikitokea najuliwa fasi yote, lazima tu hiyo jina ikuwe iko hapo kwanza mwanzo, yani isishitukie hapo hapo. So unajua kitu original, yani kitu real ni kitu ambacho ulianza mwanzo kikiinua kikiinua hivyo mpaka kifika kulevel ambapo inashimama.
Okay, Gift of Love, mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Sasa ni ndoto yako bila shaka kuona one day Swagalific Music ikiwa record label kubwa barani Afrika na duniani kote kwa ujumla kama zilivyo record label nyingine kubwa. Nadhani ndoto yako.
Yeah, hiyo ni ndoto yangu na lazima niitimize.
Sasa hebu tuashumu ndoto yako imetimia. Yaani tuashumu ndoto yako imetimia na hiyo Gift of Love na hiyo Swagalific Music imeshakuwa record label kubwa duniani. Ni msanii gani au wasanii gani kutokea hapa Afrika Mashariki unaweza kuwachukua au katamani sana wafanye kazi chini yako? Tuashumu imeshakuwa record label kubwa duniani. Ungependa kufanya kazi na msanii gani kutoka hapa East Africa au wasanii gani?
Yeah, ningetamani nifanye kazi na Diamond Platnumz.
Awe chini ya record label yako.
Oh, I know, oh, nikizani haizi kawezekana.
Ah, no, mimi nimekuambia, nisikilize.
Akiwa oh yeah.
Mimi nimekuambia kwamba nisikilize vizuri, tuna assume, nadhani umenielewa.
Yeah.
Tuna assume kwamba record label yako imeshakuwa record label kubwa duniani kama zilivyo Sony Music, kama zilivyo Universal, sijui Def Jam Recordings na record label nyingine kubwa duniani.
Oh yeah. Yeah.
Na Diamond pia tuassume ndoto yake ni kufanya kazi na record label kama hizo pia, na ya kwako ikiwa miongoni mwao.
Oh, nakuelewa.
Je, ni wasanii gani hasa unahisi ungewapa nafasi waingie kwenye record label yako?
Yeah,
Based on assuming kwamba ni record label kubwa.
hapo yeah, hapo hapo namsign Diamond Platnumz, namsign ALIKIBA, namsign pia na Harmonize. Yeah, kabisa.
Ah, okay, sawa sawa. Hebu amka usije ukakojoa kitandani. Ndoto imeisha hiyo. Ushamaliza kuota.
Asante sana.
Bana, asante sana kwa muda wako Gift of Love. Nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru. Mazungumzo yamekwenda vizuri kabisa.
Asante sana pia na wewe karibu.
Labda neno la mwisho la kuongea na mashabiki zako muda huu, unaweza kuambia neno la mwisho?
Yeah, neno la mwisho ambalo naweza nikawaambia mashabiki wangu, yani wasubirie vitu vikubwa sana sana vinakuja, yani silali every day na watayarishia, yani na fight kwa ajili yao ili wapate muziki mzuri na wazidi kuenjoy muziki wa Gift of Love.
Okay. Have a good day.